Hapa 7 mstari wa kwanza. Ehe.
Anasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
Akasemaje? Jamaa huu, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria.
Ehe, kwa shekeli Langoni pa Samaria.
Basi yule akida,
Sikia, kuna wabishi waliozaliwa tumboni wanabishana na tumbo. Ulishaona watu hao? Yaani yuko tumboni lakini bado anambishia mama yake. Akiwa tumboni anaruka mateke. Mara anajaribu kuongea sauti haitoki. Kabishi kama tumboni. Kanabishia tumboni. Hebu niambie, kama kameanza ubishi kakiwa tumboni, kakizaliwa haka katakuwaje? Sasa sikia haka kabishi kalikozaliwa, mshahara kaliopokea. Ehe, akida akasikia.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu.
Ehe, ndiyo, Sikia, anamjibu mtu wa shetani, mtu wa nani?
Wa Mungu.
Jamani, anamjibu mtu wa shetani, mtu wa nani?
Mtu wa Mungu.
Anamjibuje?
Akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni.
Akasema, ehe, Wewe Elisha, hata kama Bwana, yani kanambishia hadi Mungu jamani. Yani kuna watu wanabishia Mungu. Mungu anasema jamani, yeye sadaka ya shukrani nimewapa kapumzi kabure. Anasema nani atoe sadaka ya shukrani? Nani anatoa? Haya mambo ya mchungaji hatuyawezi. Na mimi nasema shemasi, kalete sanduku, watu walete sadaka ya shukrani, walete na bahasha ziko mule ndani wakati tunafunga kwa Shemasi, mbona uchangamki? Ah, mara ameshanyamka. Nenda kachukua bahasha kule ofisini, funguo unazo. Muombe shemasi mkuu. Shemasi mkuu, tupe bahasha. Jamaa nabisha anasema hata Bwana angelifungua madirisha ya mbinguni. Elisha akasemaje?
Akamwambia, angalia, wewe utaliona.
Akamwambia, angalia, Sasa anaongea Elisha anasema kesho unga wa ngano utauzwa shilingi 3. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Alafu kamioyo. Unajua kuna watu wanaona kwenye macho ila kwenye mioyo
Wao.
hawaoni. Ila kwenye macho wana macho makubwa sawa sawa na gurori ya pikipiki, taa ya pikipiki. Lakini kwenye mioyo hakuna taa, ni sifuri jumulisha sifuri. Kumbe hawa vipofu walikuwa wana macho ila sio haya, walikuwa na macho ya mioyoni, na wanaulizwa na Yesu, mnaamini ninaweza nikawaponya? Wanasema naam Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema sasa nachelewa nini? Kama haya majamaa yana imani, si ni yaguseguse tu kwenye macho, kama na jaribu jaribu yapone. Akaanza kuyapapasa papasa kwenye macho, anayagusagusa hivi. Ehe, ikawaje?
Ndipo alipogusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu.
akawagusa macho yao, Ehe, Sikia, kwa